Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. I greet you all wherever you are according to the time of your location. Karibuni sana tena kwenye chaneli yetu Kadala TV. Kama wewe ni mgeni basi karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Hapa ndipo utapata mafunzo mengi mazuri kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini kama wewe tuko pamoja toka tumeanza safari yetu, nakushukuru sana, nakushukuru mno, na kupenda sana. Ninakushukuruni sana kwa kuwa pamoja nami kwa mwaka 2022 toka mwanzo mpaka tumemaliza salama. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametuvusha salama. Na wapongezeni sana kwa kuvuka mwaka mpya. Mungu atusaidie kupambana na changamoto zilizo mbele yetu, lakini Mungu atufungulie milango ya baraka katika mwaka huu wa 2023. Milango ambayo haikufunguliwa basi sasa ikafunguliwe na mambo yetu yaweze kufanikiwa. Leo nataka tujifunze kuhusiana na ufugaji bora wa vifaranga. Ndio maana nimekuja na hii kitu. Yaani leo nataka nikupe nondo. Halo. Kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Hapa ni mahali pazuri sana pa kujifunza. Leo nataka nikufundishe kuhusiana na mbinu bora za ufugaji wa vifaranga. Ni namna gani unaweza ukapokea vifaranga wako ukawafuga vizuri na wakafika salama katika safari yako ya kuwauza, au mpaka wanaacha ule ufaranga wanakuja kwenye ile hali ya kukua sasa. Kwa hiyo leo ndo nataka tujifunze hivyo. Tuangalie mbinu zitakazotusaidia kufuga hawa vifaranga. Kwanza tuna aina kuu mbili za ufugaji wa vifaranga vya kuku. Kuna mbinu ya asili ambayo ni ile mama vifaranga anawafuga na kuwalea watoto wake mwenyewe. Ni namna ya kulea vifaranga vya kuku. Kuna njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni ile njia ya asili ambayo kuku mwenyewe aliyetotoa kuku vifaranga wake na anawalea mwenyewe. Lakini njia ya pili ni njia ya kisasa ambayo kimsingi ni njia ya biashara. Njia hii ya kisasa ndio ile ambayo tunatotolesha vifaranga kupitia mashine, alafu tunawachukua wale vifaranga. Wewe mfugaji ndio unakuwa mama vifaranga, unawalea wale vifaranga, unawatunza wale vifaranga. Hizo ndio njia zetu mbili za kukuza vifaranga. Ninawapenda sana. Karibuni tena kwenye Kadala TV. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili kwamba chaneli yetu iweze kukua zaidi. Bonyeza hiyo kengele nyekundu alafu utakuwa notified. Kila video tutakayokuwa tunaipost wewe utapata notification. Kwa hiyo bonyeza hiyo button nyekundu alafu gusa hiyo kengele hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetusaidia sana na utakuwa umekwisha kusubscribe. Kwa hiyo nimesema njia zetu mbili za ufugaji wa vifaranga, za kulea vifaranga. Ya kwanza ni ile njia ya mama mwenyewe, mama kuku anapototoa na kuwatunza vifaranga wake. Ya pili ni wewe mfugaji ndio unakuwa mama kuku, unanunua vifaranga wako, unawawekea sehemu maalum, alafu unawalea. Sasa ni namna gani uweze kuwalea wale kuku wako ili waweze kuwa bora na waweze kufanikiwa kuvuka kwenye ile hatua ya ufaranga? Hicho ndo nataka leo tujifunze. Hatua ya kwanza kabisa, vifaranga wanahitaji malezi makini, malezi makini. Watu wanasema unaongea Kiingereza, ongea Kiswahili. Unajua tunahitaji watu wengi wajifunze kutoka kwetu, lakini pia tunahitaji watu watufundishe. Mtu akisikia naongea Kiingereza, ingawa Kiingereza chenyewe sio chetu, unajua hata akinielewa anaweza kunisaidia kitu fulani, anaweza akanishauri kitu fulani. Kwa hiyo sio kwamba nafanya kwa kuwakomoa, hapana. Ninawapenda sana na ndio maana wakati nikitumia na Kiingereza basi huwa na tafsiri. Kwa hiyo muwe na amani tu. Nawapenda sana. Bila nyinyi wala tusingefika hapa leo. Kwa hiyo vifaranga wanahitaji malezi makini. Yaani wewe uwe makini sana unapoamua kuingiza vifaranga wako. Umewapokea vifaranga wako, uwe makini sana. Wanahitaji uangalizi kama vile mtoto mchanga anapozaliwa. Wakati wote anaangaliwa. Wakati wote huyu mama ataangalia, bibi ataangalia, nani shangazi atasogea, yani watu wote wanakuwa makini. Ndivyo vifaranga wanatakiwa kuwa makini hivyo. Na mama yao ni wewe, baba yao ni wewe ambaye umeamua kuwafuga. Kwa hiyo umakini unatakiwa mkubwa sana katika kuwafuga vifaranga wetu. Nadhani naeleweka. Lazima uandae cage unapotaka kupokea vifaranga wako. Lazima uandae cage, cage bora, cage ambayo utaitengeneza kwa round. Tunashauri round cage Kwa sababu kuepuka zile kona wanapo. Mimi leo kifaranga wangu mmoja amekufa kwa sababu binti yangu ndo alitengeneza cage, na katika kutengeneza cage hakuua zile kona. Unajua wanapotokea mahali wanataka tu kukumbatiana wenyewe, au moto ule usiku tunalala, unajua kuna wakati moto unapungua, wanakumbatiana, wakikumbatiana mwingine anakandamizwa chini anakufa. Mimi leo nimepoteza kifaranga mmoja wa broiler, lakini not so bad, ila ujue kwamba unatakiwa uwe na round cage. Lakini ile round cage yako unaweza ukatumia boxes, unaweza ukatumia ceiling board, unaweza ukatumia hata mifuko kulingana tu na utaalamu wako, au maturubai. Unatengeneza cage yako nzuri sana, na pale chini unaandaa matandiko bora. Matandiko yetu mara nyingi tunatumia tunayaandaa kwa kuangalia kwa kutumia maranda ya mpunga au maranda ya mbao, yale ambayo mafundi mbao, fundi seremala wana matakataka yao yale mabaka yale ndio unaweza ukatumia kutandika pale chini. Tunashauri pia unapokuwa unatandika maranda, kwa sababu yale yana asili ya kukatakata hivi, vifaranga wanakuwa bado wachanga. Kwa hiyo kama wanakuwa bado wachanga, wanahitaji smooth, wanahitaji sehemu ambayo iko laini. Juu pale unaweka magazeti. Kwa hiyo unapokuja unawatua pale, nimeshakuwa nikionyesha mara nyingi keji zangu, ukiangalia video zilizopita, wewe nenda kaangalie pale, unatandika magazeti. Ukishatandika magazeti yako vizuri, hapo sasa ni panakuwa mahali comfortable kwa vifaranga wako kukaa. Ukishamaliza kuandaa hayo matandiko yako, keji yako tunaita bulda, keji yako kwa umakini na usahihi wake, round in shape, liwe la duara ili kuua zile kona zile. Na ukikosa duara basi weka kona zile, ua zile kona, wanaweza wakafa vifaranga wengi kwa kulaliana. Kwa hiyo ukimaliza hapo sorry, unatafuta majiko yale ya udongo. Kuna majiko special kwa ajili ya vifaranga. Sorry. Ni vyanzo vya joto, kwa sababu yule mama anapolea wale watoto anawakumbatia, joto ndio linalowakuza wale watoto. Kwa hiyo wewe, kwa sababu ndio mama yao, wewe ndio baba yao, lazima uhakikishe umeandaa chanzo cha joto. Kuna majiko ya mkaa, kuna taa za ita, kuna taa za joto, lakini pia chemli. Sorry. Wapo watu wanatumia taa za chemli kulingana na maisha yako, kulingana na mazingira yako. Nina allergy kidogo ya upepo kwa sababu nina tatizo la pumu, kwa hiyo tuvumiliane. Kwa hiyo ukishaandaa mazingira yako, unajua chanzo chako cha joto wewe kulingana na maisha yako ni kipi, unaandaa. Mimi ninatumia majiko ya vigae, lakini siku nyingine nikichoka natumia umeme, natumia taa za joto. Na majiko ya vigae, ukiscroll video zangu kule chini utayaona jinsi ambavyo mimi nawawekea joto, na kiasi cha joto kisizidi wala kisipungue. Utajuaje kama kiasi cha joto kimezidi? Utaona wanapata shida katika mfumo wa upumuaji. Lakini mimi kwangu wataalamu wanashauri tutumie thermometer, kipimo cha thermometer kupima joto ambalo vifaranga wanaweza wakahimili. Mimi kwangu kwa kweli, kwa sababu nimeanza kufuga muda mrefu, mimi naangalia mimi mwenyewe, kwa sababu mwenyewe nina matatizo ya upumuaji pia. Kwa hiyo naangalia mimi mwenyewe hali ya joto naweza nikaivumilia. Kama mimi naweza nikaivumilia, basi najua na vifaranga wangu watakuwa salama. Na mimi sikeshi kwenye cage, mimi silali kwenye cage. Nikipokea vifaranga wangu, nimeshawaandalia mazingira kama ambavyo nimekuelekeza. Mimi naandaa kila kitu, naenda kulala, tunakutana asubuhi. Kwa hiyo silali kwenye cage na nawakuta asubuhi wako salama kabisa. Moto lazima uwe umekolea, usiwe unatumia ile carbon dioxide. Kwani wewe Bless una shida gani? Nani? Yuko liko wapi? Mwambie aingie. Sorry. Tunahangaika na matrekta kwenda kulima. Tunalima mpunga bwana, bado mimi sijamaliza mashamba yangu yote. Kwa hiyo nataka nikalime, nimalize hii kitu niende shamba. Kwa hiyo nikishaweka moto wangu mimi ni mpaka asubuhi. Kwa hiyo wewe sasa angalia kile ambacho una nafasi nacho. Ukishakuwa na nafasi nacho, umemaliza kazi. Swala jingine, uandae vyombo safi vya maji ya kunywa. Vyombo safi vya maji ya kunywa.
Lakini uandae na vyombo safi vya chakula. Wawe na vyombo safi vya chakula, wawe na vyombo safi vya maji ya kunywa, ili kwamba vifaranga wako wawe salama. Lakini pia katika kuwawekea maji, kuwawekea chakula, angalia na uchunge wasiweke kinyesi kwenye yale maji yao. Unaweza ukayainua kidogo ili kwamba wao waweze kunywa tu kwa shingo, lakini wasiingie humo ndani na kuanza kunywa kwenye maji, kuepusha maradhi yale. Sio kama naeleweka? Ni muhimu sana. Kwa hiyo vyombo viwe safi kabisa na salama, na nimeongea mara nyingi, naona kuna wageni wapya wanakuja kwenye chaneli yetu wananiuliza maswali, ndio maana narudia hii kitu, namna bora ya kuandaa na kuwalea vifaranga wako. Kwa hiyo vyombo viwe safi, vyombo vya chakula na vyombo vya maji. Lakini pia ukishamaliza vyombo vya chakula na vyombo vya maji, keji inakuwa hapo imekamilika. Unapowaingiza vifaranga wako, unawaingiza mahali salama penye uhakika. Sasa baada ya hapo, unatakiwa uwe na glucose. Vifaranga wanasafiri kutoka mbali, wanasafirishwa kutoka mbali. Kwa hiyo lazima uwe na glucose ambayo utawawekea kwenye maji wanywe wapate nguvu. Wengine wanasema masaa 2, wengine wanasema masaa 8, lakini mimi huwa nachukua ile glucose, lakini pia nachanganya na ile antibiotic ambayo ninawapa, kwa sababu siku 5 za mwanzo lazima wapate ile antibiotic ili kuwatibu ugonjwa wa matumbo na kukausha kitofu. Kwa hiyo mimi nachanganya tu kwenye maji yale ya kwanza, naweka na glucose. Wanapokunywa glucose wanapata na antibiotic moja kwa moja, kwa sababu najua huku walikotoka tayari walishapata chanjo ya Marek's. Kwangu wanatakiwa wapate antibiotic kwa sababu mayai mengine yanatagwa na kuku pengine walikuwa wana maradhi. Kwa hiyo lazima uanze na hiyo tiba ili kwamba kuhakikisha unasafisha matumbo yao na pia wanakuwa salama. Nikishawapa ile glucose na ile antibiotic yenye vitamini. Kuna antibiotic ambayo imechanganywa vitamini na antibiotic ndani. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo Nioxchick nafikiri mimi ndo natumia hiyo. Wakati mwingine natumia Trimazine, nachukua na vitamin, kwa hiyo dawa mbili nazichanganya. Lakini nikiwa na Nioxchick hiyo hiyo peke yake ndo natumia na ninamalizia kazi. Baada ya hapo naenda nayo na hiyo dawa antibiotic ambayo ina mchanganyiko wa vitamin siku 5 ili kukamilisha ile dozi. Alafu baada ya hapo siku inayofuata ya 6 nawapa maji plain. Nikimaliza hapo naingia kwenye chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle, chanjo ya kideri. Nakuwa nimemaliza. Kwa habari ya vifaranga unavyowapokea na kuwalea ndani ya wiki moja tayari utaona wanachangamka, wanakimbia huku na huku, ni heka heka, tayari umeshawini hapo. Baada ya hapo sasa, kila baada ya siku 6 unawapa maji plain, alafu unawapa chanjo ya Newcastle Gumboro, Newcastle Gumboro. Ukishamaliza hapo, nitakuja tena baadaye tuangalie mfumo mzima wa chanjo zile ndani ya mwezi ambazo wanazipata vifaranga wetu.